Basi tuendelee pale tumeishia, tulikuwa tukiangalia mwitikio wa waamini juu ya ujio wa Yesu Kristo ulimwenguni. Mwitikio wa waamini juu ya ujio wa Yesu Kristo ulimwenguni. Tumeona namba moja, alipozaliwa tu Yesu Kristo, mwitikio wa kwanza Herode anatafuta kumuua. Tukasema ndivyo ambavyo shetani anatafuta kuua watu wa Mungu wa kweli, watumishi wa kweli, anatafuta kuua ibada za kweli, anazuia watu wasiokoke wala kumwamini Yesu Kristo. Kwa huu ni mwitikio wa kwanza tumeona, lakini mwitikio wa pili tumeona Yesu alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea, na ile neema ya wokovu ikawafikilia mataifa yote, hata mimi na wewe tukapata nafasi ya kuokoka. Ndio sababu tunasema tumeokolewa kwa neema, maana hatukustahili, maana hilo lilikuwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Sasa tunapojifunza sisi tunajifunza nini katika hilo? Neema imefunuliwa, lakini bado kuna watu wamekataa ama hawataki kumwamini Yesu Kristo, hawataki kuipokea neema hii. Wasijue kwamba kuna wakati mlango huu wa neema utafungwa na hakutakuwa kuokoka tena, bali itakuwa ni hukumu. Kwa nafasi ya kuokoka ni hii kwa wewe ambaye bado haujaokoka. Basi leo twende tuangalie mwitikio namba 3. Hawa watu waliokuwa katika ulimwengu walimpokea Yesu kwa mwitikio gani? Namba 3, mwandishi wetu anasema wengine walimuona ni mwana wa seremala, wakamdhihaki na kumkataa. Mathayo sura ya 13 mstari ule wa 55. Mathayo 13 mstari ule wa 55, ambao Biblia inasema huyu si mwana wa seremala, mamaye si yeye aitwaye Mariamu, na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda? Kwa unaona watu walianza kumdhihaki, wanasema huyu ni Yesu mwana wa seremala, tunamjua, kwa hakuna cha ajabu chochote kwake, hakuna wokovu wala hakuna ukombozi wowote ambao Yesu Kristo ameuleta, kwa kuwa huyu ni mwana wa seremala. Vivyo hivyo rafiki zangu, kuna watu leo wanadhihaki wokovu, hawataki kumpokea Yesu Kristo, hawakubali, hawaamini, na sababu ya kutokuamini kwao wanamuona ni mwana wa seremala. Wana wa Israeli wakati fulani walimfananisha Yesu Kristo na manabii. Walifikiri Yesu Kristo labda ni Elia, walifikiri Yesu Kristo labda ni Musa, walifikiri labda ni wale manabii wa kwanza. Tena wanamwambia Yesu Kristo kwamba je, wewe Yesu unataka kujifanya kuwa mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu? Wasijue kwamba Yesu ni mkuu kuliko Ibrahimu. Kwa hiyo kumekuwa na hiyo pia watu wengi kutokumwamini Yesu Kristo kwa kudhani kuwa ni mwana wa seremala. Kwa hawa tunazungumza watu ambao bado hawajaokoka, wanamdhania Yesu kuwa ni mwana wa seremala, wanamfananisha na mwana wa seremala. Lakini Yesu Kristo ni mkuu kuliko manabii, ni mkuu kuliko mababa wa Israeli, yani Ibrahimu, Isaka, Yakobo. Yesu Kristo ni mkuu, lakini Yesu Kristo ni mkuu kuliko mitume, wala halinganishwi na kiumbe chochote ambacho umewahi kukisikia ama kukiona. Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 17 hadi wa 21. Waefeso sura ya kwanza 17 hadi 21. Ukisoma ile maandiko utaona Biblia inasema Yesu Kristo ameinuliwa juu ya falme zote, ameinuliwa juu ya mamlaka zote, ameinuliwa juu ya kila usultani, lakini pia ameinuliwa juu ya kila jina litajwalo duniani na mbinguni. Kwa yeye yuko juu ya yote. Yuko juu ya mitume, yuko juu ya manabii, yuko juu ya mababa wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu tunapomzungumza Yesu Kristo tunamzungumza Mungu mwenyewe. Lakini alipokuja duniani alikuja kwa umbo la mwanadamu wa kawaida, akazaliwa na Bikira Maria, akaishi na watu wengine kama mwanadamu wa kawaida.
Lakini yeye hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa ni Mungu mwenyewe. Kwa hayo ni tunaendelea kuangalia mapokeo au mwitikio wa waamini juu ya ujio wa Yesu Kristo. Kwa wengine hawampokei Yesu Kristo kwa sababu wanamuona ni mwana wa seremala. Hata kuna imani nyingine, mfano ndugu zangu Waislamu hawamwamini Yesu Kristo kama ni mwokozi wa ulimwengu. Wao wanasema tu ni mtoto wa Mungu. Kama Biblia inavyosema ni mtoto wa Mungu. Kwa waamini kwamba ndiye mwokozi wa ulimwengu na kwamba ndiye Mungu mwenyewe na kwamba ndiye njia ya kweli na uzima. Hakuna mtu atafika mbinguni bila kumwamini Yesu Kristo, maana yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Mwitikio namba 3, I mean namba 4. Mwitikio namba 4, wengine walimpokea kuwa ni mtenda miujiza, kwa wengine walimuona ni Bwana miujiza, wala hawakuona sababu yoyote ya kuacha njia zao mbaya na kumwamini. Kwa hawa ni wapenda miujiza na ishara. Kwa walipomwendea walitafuta kwake miujiza na ishara, kwa kuwa hawa walimuona Yesu Kristo kuwa ni Bwana miujiza. Mathayo sura ya 11 mstari ule wa 21. Mathayo 11:21. Biblia inasomeka hivi: Ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Unaona, anasema ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kwa kuwa miujiza iliyofanyika kwenu ingelifanyika Tiro na Sidoni. Anasema wangalitubu. Manake hawa watu wa Korazini na Betsaida waliona miujiza mingi na ishara nyingi ambazo Yesu Kristo alizitenda kati yao, lakini hawakumwamini. Sasa ndio Biblia inasema, au wanapewa tahadhari kwamba wanapewa ole, kwamba ole wenu kwa sababu hiyo miujiza peke yake iliyofanyika kwamba haitoshi kuwafanya ninyi kumwamini Yesu Kristo. Anasema kama hiyo miujiza ingefanyika Tiro na Sidoni, basi wangalitubu kwa kuvaa magunia na majivu. Kwa kuna watu ambao hawako tayari kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini wao humuona ni Bwana miujiza. Kwa mara zote wanapomwendea, wanamwendea wakitafuta miujiza. Na shetani akijua nia yao na tamaa ya mioyo yao, amewainulia watumishi wengi wa uongo, manabii wa uongo, na amewajaza roho ya kutenda miujiza. Kwa hiyo hao wanafanya miujiza wakihubiri kwa jina la Yesu. Kwa hawa wapenda miujiza wengi wanavutwa na kunaswa na mtego huu wa manabii wa uongo kwa sababu ya tamaa yao ya kutaka miujiza na ishara, bila kusahau na kusahau kwamba huo sio mpango, makusudi kamili, makusudi ya msingi ya kudhihirishwa kwa Yesu Kristo ulimwenguni. Sasa Tiro na Sidoni, kama hii miujiza ingefanyika kwao, wao wangelitubu. Lakini wewe Korazini na Betsaida, miujiza imefanyika lakini hauamini. Leo tuna watu wengi hata ndani ya makanisa wanaona miujiza mingi, wanaona mambo mengi ambayo Mungu anawafanyia, lakini hawako tayari kumwamini. Hawako tayari kuacha njia zao mbaya na kutubia dhambi zao. Na kila mara wanaposogea mbele za Bwana wanakuwa wanahitaji miujiza. Watu hawa pia tunao hata kwenye makanisa ya kweli. Sasa na wao utawasikia wanasema, tangu nimemwamini Yesu Kristo sijaona faida yoyote. Wanasahau kwamba wao wamemtazama Yesu kwamba ni Bwana miujiza, na nia ya mioyo yao wanataka miujiza. Sasa wakikaa katika makanisa haya ya kweli wakakuta hawaoni chochote, wanavutwa kwenda kwenye makanisa ya mitume na manabii wa uongo ili watafute miujiza. Sasa wao huzani kwamba hiyo miujiza inatendwa na Yesu, wasijue ni mkono wa shetani unakuwa unafanya yale maishara na mamiujiza ya uongo kupitia watumishi wake shetani wa uongo kabisa. Kwa hiyo kama wewe pia ni miongoni mwa watu hawa ambao labda uko kanisani, lakini wewe akili yako, moyo wako, Mawazo yako, nia yako, tamaa yako ni kuona miujiza na ishara, kuona Mungu anakutendea, na umekataa kuacha njia mbaya. Huwezi ukaona Mungu akikutendea. Ni lazima kwanza uache njia mbaya. Tutaenda kule mbele tutaona. Petro mtume alisema tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Tutaenda tuangalie ufafanuzi wa hili jibu, wa hili swali, tumeacha vyote. Petro anasema tumeacha vyote. So leo tuna watu ambao wako makanisani na hawajaacha vyote, lakini wao wanataka miujiza, ishara na maajabu, wala wako tayari kuacha njia zao mbaya, na hata wakikemewa wanahama makanisa. Sasa na wao utasikia wanasema tangu nimeokoka sijaona chochote kwa Yesu. Hawa ni waongo. Tuendelee kujifunza rafiki yangu. Tuangalie tena mwitikio mwingine. Watu wa ulimwengu walimpokea Yesu Kristo kwa mwitikio gani? Mwandishi anasema kuna wengine ambao walimfuata Yesu Kristo si kwa sababu ya ishara, bali walitafuta kwake wapate mikate, yani mahitaji yao. Kwa hiyo wa kwanza tumeona wenyewe, kuna wale ambao wakumwamini, kuna wale ambao walimkataa, kuna wale ambao walimuona kwamba ni mwana wa seremala, lakini kuna wale ambao wanamuona Yesu Kristo ni Bwana miujiza, kwa wanatafuta kwake miujiza usiku na mchana, hawataki kuacha njia zao mbaya. Sasa watu hawa hawawezi kuona matokeo yoyote ya kumfuata Yesu Kristo wa ukweli, unless waingie katika imani za uongo. Watakutana na miujiza ya uongo huko, na mwisho wa siku wataangamia katika jehanamu ya moto. Lakini kundi lingine, kuna hawa pia na ambao wao si kwa sababu ya ishara, lakini wapo makanisani au wako katika nyumba za Mungu kwa maana ya kutafuta kwa Yesu Kristo mikate, mahitaji. Hawa nimewaita wapenda mikate. Kwa kuna wapenda miujiza, lakini kuna wapenda mikate, watu ambao wapo kanisani lakini tamaa ya mioyo yao ni wapate mahitaji yao. Yohana sura ya 6 mstari ule, Yohana 6:26, nikusomee. Yohana sura ya 6:26, maandiko yanasema, Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Kwa hawa nao hawamwamini Yesu Kristo, hawajaokoka, hawako tayari kuacha njia mbaya, lakini wanachokihitaji wao ni mahitaji yao. Sasa watu wa namna hii wakiwapo katika nyumba ya Mungu, hata kama tutawapepelea kwa kuambia kwamba mtapata mara mia duniani kisha uzima wa milele, hawawezi kupata, kwa sababu ni lazima wafuate kanuni, na kanuni yenyewe ni kwamba lazima mtu aache njia zake mbaya, amwamini Yesu Kristo. Petro alisema tumeacha vyote. Kule mbele tutaona nini tafsiri, nini maana ya kuacha vyote. Tutaona ufafanuzi wa hii point, maana ya kuacha vyote. Kwa kuna watu wengine wanataka mikate, mahitaji. Kwa anakuja shida yake yeye, labda ni binti anataka kuolewa. Kwa shida yake na tamaa yake inakuwa kuolewa. Kwa asipoolewa anaweza akaacha imani. Sasa huyu mtu hatuwezi kusema ameokoka au amemwamini Yesu Kristo, hapana. Kwa hiyo kuna watu wa namna hii ambao wamemwitikia Yesu kama watu wapenda mikate. Wapenda mikate. Kwa mara zote wanapokuja wanakuja kwa sababu ya kutaka mikate. Sasa watu hawa hawawezi kuona ahadi ile ambayo Mungu Yesu Kristo aliahidi kwamba tutapata mara mia duniani kisha uzima wa milele. Lakini mwitikio mwingine, wengine walipoziona ishara na miujiza walimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, yani waliokoka. Yohana sura ya 11 mstari ule wa 45. Yohana 11:45. Yohana 11:45. Nikusomee mstari wa 42 mpaka ule wa 45. Biblia inasema hivi: walakini hata katika wakuu walikuwamo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi. Kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. 44. Na Yesu akapaza sauti akasema, Yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Naye anitazamaye mimi anamtazama yeye aliyenipeleka. Kwa hiyo unaona anasema, ukisoma mstari ule wa 45 anasema, mstari wa 42 anasema, walakini katika wakuu walikuwamo wengi